Kigoda hicho, kigoda hicho, kigoda hicho, kigoda hicho.
Oh, ona watu wanagombana skani kukimbizana uchawi shakuwa noma. Wapenda nao wanagombana wale walopendana wale walopendana. Uchawi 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 uchawi, yani ndio ishakuwa noma. Wana kigoda unaleta ushezi, e Mungu Baba jalie Mwokozi.
Habari zenu? Habari.
Kigoda hicho. Oh, ona watu wanagombana skani kukimbizana uchawi shakuwa noma. Wapenda nao wanagombana wale
Ah, Jaki, karibu.
Naam bibi. Asante. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Kwema bibi yangu.
Safi kabisa, karibu sana.
Asante sana.
Ah, aisee, ndo unaingia?
Ndio naingia bibi.
Umeingia na usafiri gani mjukuu wangu?
Nimekuja na gari.
Ah, sawa sawa, karibu karibu, kae hapo.
Asante.
Vipi, kwema huko nyumbani eh?
Ah, kwema kabisa. Mm.
Nashukuru kuja kunitembelea mjukuu wangu kipenzi eh.
Eh.
Ah.
Lakini bibi,
Mhm.
tangia nije kwenye kijiji cha Dundulu kuna mambo sielewa.
Mm. Mm-mm. Naomba ufunge mdomo wako tena ushone na uzi.
Shikamoo bibi.
Marahaba sana wajukuu zangu, vipenzi vyangu. Ah, mjambo. Ah, asanteni sana eh.
Lakini bibi, hawa
Eh, we bwana we, mbona unakuwa na mdomo mrefu vipi eh? Usiwe na mdomo mrefu kama chupa. We unaongea ongea maneno hata huna mpango nayo. We ndo unaingia sasa hivi unaanza kuchongoa mdomo vipi? Hebu lete begi hilo bwana, uingie ndani huko, mimi sitaki mambo yako. Letea mauzauza mie bure hapa. Ah, lete begi haya ndani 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 bwana we. Ah. We kuingia na kuingia tayari mdomo chongo kama chuchunge.
Kigoda hicho. Oh, ona watu wanagombana skani kukimbizana uchawi shakuwa noma. Wapenda nao wanagombana wale walopendana wale walopendana.
Kigoda hicho.
Uchawi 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 uchawi, yani ndio ishakuwa noma. Wana kigoda.
Acha milima. Watoto.
Katundue mama, katundue, katundue mama, ukatundue, Katundue mama o katundue mama katundue mama o katundue mama katundue mama katundue mama katundue ah eh katundue kwa mama katundue mama o katundue ma katundue mama o katundue ma katundue mama katundue katundue mama o katundue ma katundue mama katundue mama katundue mama o katundue mama katundue mama o katundue.
Kwa mama, kwa mama, kwa mama,
Wacha moli moli moli. Milima,
Ndiyo mkuu.
nikiangalia katika chilolo changu kuna mkombozi amefika katika kijiji chetu, lakini huyo mkombozi ana vita kubwa sana, na kama atafanya masiara basi atauacha uhai wake hapa hapa.
Mkuu, kwani tusiweze kumsaidia?
Kurukutanta mantetele, hiyo mimi sio kazi yangu. Yeye mwenyewe ndo anapaswa kuwajibika katika ile ambalo lililotokea. Sawa.
Katundue mama o katundue katundue o katundue katundue mama o katundue mama katundue mama o katundue mama katundue mama o katundue o katundue mama katundue mama katundue mama katundue mama katundue mama o katundue mama katundue mama o katundue o katundue mama o katundue mama katundue mama o katundue mama katundue mama o katundue o katundue mama o katundue mama katundue mama o katundue katundue mama o katundue.
Kwa mama, kwa mama, Ndio mambo gani bibi haya? Yaani vita mambo ya ajabu. Kuitana ovyo kumchana kweupe. Nilikuwa na kazi tena.
Wewe hivi wewe nani unamfokea wewe? We kunguni unamfokea nani?
Hamna shoga yangu.
Nyinyi kumbe wapumbavu sana eh? Alafu wajinga eh? Kwa hiyo kazi mnaiona kipuuzi, si ndio? Kwani mimi nilipenda kuwaita kwenye dharura kama hii? Na kuulizeni, niliwatuma mniitie wasichana wote wa hapa kijijini, mbona yule mmoja hakuwepo?
Ah, shoga yangu bibi,
We changamka kuniambia bwana.
bibi, kweli niliwaleta wote, lakini yule sijui hata ana nini na sijui hata yuko wapi. Mara mwisho mchana huu nimemwangalia kule chini gereji. Ndio hivyo shoga yangu. Yule.
Unajua nyinyi hamna akili eh? Sijui kazi mnaidharau au kitu gani, mimi sielewi. Mnajua yule msichana ameshapewa nguvu ya mizimu ya Dunduli, kwa hiyo sasa hivi ana nguvu kubwa sana. Nyinyi mnataka mimi niishiwe nguvu eh? Au nipoteze maisha, si ndio?
Ni mkuu, nikwambia tu kweli saa vitu vingine vinakujaga kidharura tu saa natukupa nguvu saa mimi nakupa nguvu zangu za kiume bwana.
We Kishingo, Zuchu,
Ndio mkuu.
De.
Lambalamba, jamani, nawapeni hii kazi, naomba muifanye mara moja na ikamilike.
Na.
Niletee yule mtu hapa, sawa?
Sawa mkuu, amri yako ni jukumu kwetu, tutafanya kama utakavyo.
Safi sana Kishingo, na kukubali alafu na kuamini. Poteeni.
Wachawi wabaya tena wabaya, oh. Wachawi wabaya.
Kigoda hicho, kigoda hicho. Oh, ona watu wanagombana skani kukimbizana, uchawi shakuwa noma. Kigoda wapenda nao wanagombana.
Habari?
Salama, mambo?
Poa, na wewe?
Poa.
Naitwa Ibra, sijui unaitwa nani?
Mi naitwa Eliza.
Na jina zuri sana, nafurahi kufahamu. Ni mwenyeji katika hichi kijiji hapa?
Ndiyo, mi ni mwenyeji.
Ndio kwa mara kwanza nakuona. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Kijiji chote hichi sijamuona mwanamke kama wewe. Yaani wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Wewe ndo mke wangu. Nahitaji tuwe wote, unizalie watoto wazuri.
Nashukuru kusikia hivyo, lakini hata wewe pia ni mwanaume mzuri sana katika kijiji hichi cha Dondoli, na una sifa ya kupendwa na kila mwanamke kijiji hichi, lakini kwangu itakuwa tofauti. Hii kwa sababu sitaki nije nikusababishie wewe matatizo.
Ni matatizo gani haya?
Unafikiri ninaweza nikakueleza kwa haraka haraka ni matatizo gani ambayo nilionayo au ambayo nitaweza kukuingiza wewe humu?
Ukipenda boga tukapende na ua lake. Mimi nakupenda wewe na matatizo yako, sitojali, nakupenda.
Ni kweli nimekuelewa, lakini naomba uelewe kitu kimoja. Nimekwambia sitaki nije nikuingize kwenye matatizo.
Sio kirahisi wewe. Ni matatizo gani haya?
Karibu kwetu Tunduru, mwana mbago Tunduru. Karibu kwetu Tunduru, kijijini kwetu Tunduru.
Wacha, wewe sio mtu mzuri kabisa na ustahili kuendelea kuishi katika huu ulimwengu.
Kigoda hicho.
Mama bado, oh bado, mama bado,
Wacha. Wacha.
Kutangatanga mikongote,
Kaibalanga mikongo we, kaibalanga mikongo, kutangatanga mikongo kwele.
Alanga mikongo, kaibalanga mikongo,
Kutangatanga mikongo kwele.
Kaibalanga mikongo, kaibalanga mikongo,
Kutangatanga mikongo.
Kaibalanga mikongo, kaibalanga mikongo.
Wacha. Mali mali mali. Kurukutanta mantetele. Binadamu ni watu wabaya sana, na upasi kumwamini binadamu aina yoyote, hata kama atakuwa mama yako ama bibi yako. Huyo ana kitu kizito sana katika kichwa chake, ni lazima tuweze kumsaidia ili arudi katika utimamu wake, maana alichokiona haendani nacho, na ndio maana wameamua kumfanyira hivyo walivyomfanyira. Umeelewa? Haya, mali.
Mwenye mkuu lobola lobola eh eh
Lobola lobola.
Mwenye mkuu
Lobola lobola. Lobola lobola.
Mwenye mkuu
Mama lobola lobola.
Mwenye mkuu
Lobola lobola.
Mwenye mkuu
Lobola lobola. Lobola lobola.
Mwenye mkuu
Lobola lobola.
Wachawi wabaya tena wabaya oh.
Hatimaye tumekutana tena leo. Najua siku ile tulivyoachana ulinipa msongo wa mawazo mkubwa sana yani. Kila nikikaa nikifikiria ni matatizo gani hayo ambayo mimi utanisababishia, yani bado nashindwa kuelewa.
Hamna, nilikwambia tu hivyo kwa sababu na nahisi ungenielewaga tu kipindi kile nilivyokuelekeza. Mimi sitaki nije nikuingize kwenye matatizo Umba.
Ni ngumu sana kuelewa, yani kila nikikaa nawaza, nafikiria, yani bado sipati jibu. Yani nakupenda.
Wewe cha msingi tu nielewe, nimekwambia tu. Hebu jaribu kukaa mbali na mimi, hicho ndo ambacho kitu kitakusaidia wewe.
Hiyo ni ngumu sana kwa mtu unayempenda.
Naelewa. Sawa, na ndio maana nimekwambia, hebu jaribu kukaa mbali na mimi.
Bwana Madeu, leo umeakanyaga.
Kitambi, umeingia kwenye anga zetu. Sasa leo tunakutoa upepo, acha tukupe, si umeutaka?
Mimi nasema ukweli saa, na kusema ukweli uone utia isugu bwana saa, na pale bwana umetinganya bwana saa, na mlefti mwanangu saa, mimi nakwambia tu kweli saa, vitu vinakuja kidharura bwana saa.
Sasa wewe leo nakupa kitu bure kabisa.
Kautaka bwana umpe.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Wachawi wabaya tena wabaya, oh. Wachawi wabaya.
Karibu kwetu Tunduru, mwana mbago Tunduru. Karibu kwetu Tunduru, kijijini kwetu Tunduru.
Wajadu. Au ndugu yangu.
Naam kaka.
Kuna kitu mimi kinanitatiza sana.
Kitu gani hicho tena kaka?
Swali zuri. Kwa ufupi tu, mimi nimekaa ndani nimefikiria sana, nimebabu vya kutosha, nikaona kwa upande wangu hiki kitu kinaweza kikawa kipo sahihi endapo nisipokuambia wewe ukweli.
Ukweli upi?
Usichokijua tu, mimi tunaishi muda mrefu sana, lakini kwamba ukweli kabisa mimi nje na mtoto.
Mtoto?
Eh, na mtoto.
Siku zote tunazokaa humu ndani sijawahi kujua kama una mtoto au mchumba humu ndani.
Ni kweli sijawahi kuambia, na ndio maana kwamba leo hii nafasi niliyoipata nikasema hivi nikwambie ili ufahamu. Mimi nafikiri unamfahamu Zara.
Zara namjua.
Sasa yule mtoto alikuwa naye Zara, yule ni mtoto wangu.
Ina maana yule mtoto sio wa Tony?
Hapana.
Ilikuwaje kaka mpaka mtoto akawa ni wa kwako?
Inafahamika kwamba mtoto ni wa Tony kwa sababu ni wanandoa, lakini kiuhalisia yule mtoto ni wangu. Nikwambie kitu tu, kuna siku Zara alinifuata.
Leo kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani unashaanza Zara?
Hapana, sijaanza. Ila ujue nini? Ujue si mahusiano yetu ni ya muda mrefu sana.
Najua.
Na isitoshe tunapendana. Japokuwa mimi ni mke wa mtu.
Ya, hilo nafahamu.
Lakini mimi na shida moja tu.
Zara umeanza. Haya, shida gani tulikuwa nao leo? Shida nayo uishiwe.
Ligogi. Mimi mwenzako na shida na mtoto.
Mtoto?
Kubali.
Zara. Hilo jambo maana kubwa sana hilo. Wewe unaambia unahitaji nikupatie mtoto. Sawa. Kwenye macho yako wewe umeona hivyo. Ila kwenye macho yangu mimi naona hadi kwenye upande wa jamii kabisa. Jambo lilikuwa limekaaje? Alafu isitoshe Tony mimi ni rafiki yangu. Tena rafiki wetu sio kwa pasia. Ni marafiki kabisa. Je, matokeo yake ije kwa nini?
Ligogi, nisikilize mimi. Hivi unajua kuwa nakupenda?
Najua kama unanipenda.
Na pia unanipenda mimi. Lakini tu Tony ndo kasababisha yote haya. Na isitoshe zaidi, mimi bado nakupenda.
Tatizo Zara, tatizo lipo kitu kimoja tu. Tony, yani wewe unafahamu fika kwamba Tony mimi ni rafiki yangu tena wa karibu.
Yaani ukiona mimi mpaka nimekuja hapa, nimeambiwa tukutane, ujue nina shida.
Sawa, nimekuelewa, lakini hilo jambo ilibidi ulifanye wani uongee na mumeo.
Kwani mimi simuoni? Simuoni huyo Tony? Hivi ujiulize kichwani kwako kwa sababu gani nimekuja kukwambia wewe?
Mna mazito gani?
Nisikize kwa umakini. Huyo rafiki yako huyo hana uwezo wa kunitungisha mimi mimba.
Kijijini kwetu Tunduru.
Wewe umemjuaje kama hana uwezo wa kutungisha mimba?
Usione sisi tuna furaha, ila tuna mazito tunayapitia ndani kwetu. Rafiki yako kila kukicha anataka mtoto, kila kukicha anataka mtoto, anataka kuitwa baba. Lakini nikiangalia mimi sipati ujauzito. Ikabidi niende kwa mtaalamu. Nikaangalia wenda kuti mimi ndo na matatizo. Lakini katika uchunguzi wangu nikajua mimi niko salama, lakini mume wangu mimi ndo na matatizo. Ila yeye bado hajafahamu kwamba yupo na matatizo. Nikubalie.
Sasa nisikilize. Sawa. Mimi nitakubalia kwa kitu hiki kimoja tu, kwa sababu nakupenda, alafu pia sipendi nikukwaze, kwa sababu napenda sana kwamba unachotaka wewe basi ukipate. Lakini kwenye upande mwingine kwa watu hili ni tatizo kubwa sana.
Nafahamu, ila kama utanikubalia, naomba hiyo siri baina yangu mimi na wewe.
Kuhusu siri, wala ondoa shaka. Siri mimi natunza siri, shozo, natunza siri, na ndo maana hata ile sehemu ya siri shozuri unajua ni wewe. Basi baada hapo mimi nilikuwa sina budi, ikabidi nifanye iko kitu, lakini ukweli ni huo.
Kaka, hilo ni tatizo sana upande wa kwetu sisi na kwa yule mwanamke. Hivi akija kujua ukweli Tony kama mtoto sio wa kwake, inakuwaje hapo?
Ni kweli inaonekana hivyo, pengine hata ingekuwa mimi ningeweza kufanya mtu hata kitu kama hiko, lakini kwamba ukweli nipo hivyo tu, haipingiki. Ile ni damu yetu. Kwa hiyo mimi sina budi nikamwambia Zara kuhitaji damu yetu basi.
Kaka, mimi kwa ushauri wangu naona usifanye kitu kwa kukurupuka.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja nitafute nafasi nilifanye kazi huo ushauri ulionipa. Baadaye basi.
Sawa.
Kigoda hicho.
Oh, ona watu wanagombana skani kukimbizana uchawi shakuwa noma.
Kigoda.
Wapenda nao wanagombana wale walopendana wale walopendana.
Kigoda hicho.
Oh, uchawi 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 yani ndio shakuwa noma. Karibu kwetu Tunduru, mwana mbago Tunduru. Karibu kwetu Tunduru, kijijini kwetu Tunduru.
Subiri kwanza.
Nini tena?
Siwezi kula bila mwanangu hapa.
Ushaanza tena nawe.
Hapana, sianza. Unajua mtoto wangu nampenda sana na siwezi kula bila mwanangu hapa.
Sasa baba Mul, mimi nitampata wapi Mul sasa hivi? Kaenda zake huko kucheza.
Njaa nao, lakini lazima mtoto awepo kuja.
Wewe una njaa wewe. Njaa ungekuwa nao ungekula hiki chakula.
Sawa.
Ah, mwanao huyo.
Yes, jeve langu.
Yaani wewe.
Naisha hapo.
Ah, na yeye ni mle.
Ah, hapo sasa hapo tunakula.
Eh.
Yeah.
Kigoda.
Oh, ndondo ndondokela ndondo we mama ndondo we ndondokela ndondo we oh ndondo ndondokela ndondo mama ndondo we ndondokela mama ndondo.
Wacha moli moli. Kijana,
Naam, mwenye mkuu.
Una vita kubwa sana katika maisha yako, na kama utafanya masiara, basi huenda ukapoteza uhai wako kwa vita uliokuwa nayo, unaokabiliana nayo na watu wenye husda.
Mwenye mkuu, naomba unisaidie ili niweze kuepukana na hili tatizo.
Mimi niko tayari kabisa kukusaidia, sawa?
Sawa.
Lakini ninachotaka nikwambie, anayeyafanya haya yote ni mtu wako wa karibu.
Mwenye mkuu, hivi ni nani anayofanya mambo yote haya?
Acha kurukutanta mantetele. Nili hapa kabla hata sijapewa mkoba wangu, sawa? Ni mwiko mkubwa sana kumtajira mtu ambaye unamtibira mbaya wake, maana hujui ambacho kitachokuja kutokea pindi pale utakapomtajia aliyemfanyia matatizo. Unaelewa?
Sasa mwenye mkuu, unanisaidiaje kwa hilo?
Mimi kuna ndawa nitakupatira, unaelewa? Na hiyo ndawa nitakayokupatira, chochote utakachokutana nacho, basi huyo ndio naoenda akawa mbaya wako.
Ndio mwenye.
Ayo.
Ndondo ndo e, dondokela madondo. Mama ndondo e, dondokela mama ndondo.
Ayo. Kamata hiyo ndawa kama nilivyokwambia, sawa? Yeyote utakayekutana naye huko, ukiona dalili za tofauti kabisa na siku zote mtu ambaye unamfahamu, basi huyo huenda ndio akawa mbaya wako. Umeelewa?
Sawa mwenye mkuu, nimekuelewa.
Umeelewa? Wacha, unaweza ukaenda.
Ndondo ndo e, dondokela mama ndondo. Mama ndondo e, dondokela ndondo e. Oh ndondo e, mama dondokela ndondo e. Mama ndondo e, dondokela ndondo. Aye ndondo, dondokela ndondo.
Kigoda hicho. Kigoda.
Jaki, unatoka wapi eh?
Kuna sehemu nimetoka bibi.
Na hiyo nyororo shingoni la nini? We mchungaji, we padri, we umeokoka mlokole, we askofu, we nani? Kwa hiyo umeokoka siku hizi mwenzetu.
Hapana bibi,
Sasa watu waliookoka nyumbani kwangu siwahitaji. Na hicho mkononi nini?
sio kitu bibi.
Wewe umekuja kunichunguza mimi hapa eh? Umekuja kunitafuta wewe, unataka kunijua undani wangu eh? Sasa sikiliza, undani wangu mimi utaujua, utanijua kama mimi nani. Usipende kunichunguza, usipende kunitafuta. Ile unalolitaka utalipata, Jaki, nakwambia. Nasema hicho ulichokuwa mkononi kitupe, tupa hicho ulichokuwa nacho mkononi. Shetani we, angalia ulivyofanya uchafu wako. Unafikiri mimi nilikuwa sijui? Mimi nilikuwa najua, na aliyokupa hicho namjua. Sasa rudi kamwambie bibi kakiona na nimekitupa. Wewe unataka kunizunguka mimi, utaniweza wewe? Wewe mimi uniwezi wewe. Sasa kama unanitaka kunijua mimi undani wangu utanijua we kenge wewe. Kwenda huko. Nakwambia ondoka. Kamwambie huyo mbwa mwenzio aliyokupa hiyo mambo yenu ya kishenzi haya. Kenge wewe. Wewe mtoto mbona mshenzi mshenzi wewe?
Wachawi wabaya tena wabaya oh.
Unanifuatilia mimi katika anga zangu wewe?
Wachawi wabaya tena wabaya oh.
Hakifai tena hiki nimeshakijua. Na huyo mshenzi mwenzio wewe atanitambua.
Lambalamba, ile kazi tuliyotumwa na mkuu sisi hatutoiweza. Yule binti amechukuliwa na mizimu Dunduru, Mnavyodhani sisi tutamweza?
Unaleta masiao na umama umama. Alafu anaheshimika kweli kweli na bibi yake, ana kipele kimekaa sehemu mbaya.
Mimi nakwambia tu kweli. Ni tunaisha lakini bwana kalefti bwana. Saa inaonekana kama demu. Unataka ukata bwana saa.
Hapana, nilikuwa najaribu kuwashauri tu, ila kama mnao tunaiweza basi ni vyema tungejaribu.
Aulize bibi yako swali au ni mengi.
Mwanangu, vipi? Umevaa? Ndo mwana ndani tu.
Kijana, unaleta nidhamu ya uoga kwenye kazi. Sasa labda niwaambie tu.
Shoga yangu,
Niambie.
Katika kijiji hichi kuna mambo sielewielewi, yaani mambo mengi yananitatiza sana. Mara leo kafa huyu, kesho kafa huyu, mimi sielewi kabisa. Vipi wewe unaelewa?
Shoga yangu mwenyewe mpo siyaelewi. Ile mambo hayatuhusu, tuachane nayo. Tutakuja kuponza shoga yangu na umezidi.
Ila kweli tuachane nayo.
Karibu kwetu Tunduru, mwana mbago Tunduru. Karibu kwetu Tunduru, kijijini kwetu Tunduru.
Haya, Ibra.
Naam kaka.
Maisha hayapo hivyo kama unavyofikiria wewe, na kila siku kama utakuwa katika dimbwi la mawazo, hautakuja kufanya kitu chochote chenye maendeleo, na hautakiwi kuwa na siri katika moyo wako. Lazima ushirikishe watu ili upate msaada.
Ni kweli kaka unachokizungumza, ila kuna kitu nataka nikwambie.
Wacha kurukutanta mantetele, najua kinachokusumbua hakuna kingine zaidi ya mapenzi. Ila ninachotaka nikwambie, huyo mwanamke ambaye unayemwazia katika akili yako hakufai hata kidogo. Tafuta mwanamke mwingine, lakini sio huyo.
Wapenda nao wanagombana, wale wanaopendana, wale wanaopendana kigoda hicho. Uchawi, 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 yani ndio ishakuwa noma. Ona kigoda
Wanangu, mimi kuna demu nampenda kinoma. Unajua nampenda? Yaani nampenda kinoma ni wanangu.
Wao mboi vipi? Watu rushia. Nishakwambia mara ngapi kutuletea stori zetu za mapenzi, kutuletea stori za mapenzi maskani. Au hizo bangi zinakuchanganya? Nishakuelekeza kabisa masuala ya mapenzi sasa tutaki. Leta madili ya hela tu. Oa, wewe kwanza muelekeze mdogo wako. Vipi huyo? Bwana chukulia hii. Mdogo wetu vipi? Mbona chukulia chikeni kwanza.
Oa, sikiliza dogo janja, usituletee mapepe hapa mwanangu. Si hatuandafii mambo unayotufanyia ujue mdogo wetu. Juzi kati tumeleta mada hapo ya kichawi, mwisho wa siku tumetiririshwa hapa na ule biki kongwe. Hizo mada si hatuandafii mwanangu. Kwani usiweke mada za hela mwanangu? Wewe mada za mapenzi, mapenzi yanakusaidia nini mwanangu? Mapenzi yanakusaidia nini mwanangu? Wala nadhani si tukipotea sasa hivi hapa hizi sigara atavuta nani? Bangi atavuta nani?
Demu mwenyewe si ndio yule pale mwanangu. Grace.
Ona watu wanagombana skani kukimbizana uchawi shakuwa noma kigoda. Wapenda nao wanagombana
Nilipokuwa nimetili pale, nimetoka kukuongelea sio muda. Yaani sio muda nimetoka kukuongelea. Yaani Grace, yaani unatiririka kwenye moyo wangu kinoma. Yaani ti nakupenda.
Kukaa maskani bila sababu ya msingi, kutongoza tongoza wanawake na kuwachanganya changanya. Hapa ni mfumo ule ule, ila umebadilika kidogo tu, gusa pia tuwachanganye.
Huu ni muda sahihi wa kujua mwanangu ambaye ni baba yake.
Ligoge, umepatwa na nini? Kwanza tulikubaliana kabisa kumbe hii siri itakaa mpaka mwisho.
Wewe unafikiri nilipatwa na nini? Mimi ni binadamu, nimekaa chini nimechanganua, nimebabu kwa undani zaidi, nimeona kwamba kitu ninachokifanya ni makosa makubwa sana, kwamba mtoto wangu kutonijua kwamba mimi ni baba yake, na ndio maana nimekufuata hapa nikwambie, naomba umwambie yule mtoto kwamba mimi ni baba yake.
Nisikilize kwa makini tena, masikio yako naomba uyazibue, ye nisikie mimi vizuri. Hivi wewe ni nini kimekupata lakini eh?
Yaani mimi sikutegemea kabisa Zara kama wewe una mpango wa kunizumu ule mtoto. Naona kabisa kwamba yaani jambo lipo wazi kabisa kwamba wewe mpango wako ni kuzumu ule mtoto. Kumbuka tu uliniambia hili jambo liwe siri, lakini hukumaanisha kwamba siri tumwekee ule mtoto kwa asinijue mimi baba yake. Siri ilikuwa kwenye misuti.
Ligoge, njoo taratibu, njoo taratibu kabisa, utakavyokuja nitakavyokupokea. Hivi umefikiria nini kuja kuniambia maneno hayo yote? Naomba usiniharibie familia yangu. Tunaishi kwa amani mimi na mume wangu eh? Naomba kabisa usije karibu familia yangu. Kama una njama zako niambie nizijue. Yule mtoto bado hajafikia muda wa kuambia ukweli. Mwache kwanza mwanangu akue.
Yeye mtoto atakojua mtambulishe mimi, yaani mimi labda anitambulisha ni kwa nimezeeka. Ajue mimi babu yake au ajue mimi ni nani.
Hivi wewe una mbegu moja tu eh? Kwa unataka kuniambia una mbegu moja tu? Si ukatafuta mwanamke mwingine kuzaa naye mpaka umng'ang'anie yule mtoto? Ashakuwa na mama, ashakuwa na baba, unataka nini kingine? Nikwambie tu mapema, mtoto humpati, mtoto ni wa Toni na atabaki kuwa ni mtoto wa Toni.
Ah, wapi? Nisikilize. Nyamisuti yule hawezi kuwa mwanawe. Yule ni mtoto wangu bila kupepesa macho. Kumbuka maneno yako mara mwisho uliniambia Zara. Kumbuka ufundi wangu wote nikaumaliza kwa ajili ya kumtengeneza yule mtoto. Leo mtoto yupo vile, mtoto ana afya, mtoto yupo vizuri, mtoto hana maradhi yoyote. Nashukuru tu mwanangu hadi anapoelekea sasa hivi yule kila nafikiri kliniki zako zote alizohudhuria vipimo mambo yake yanaenda vizuri, ndo kama mimi nilivyokuwa baba yake. Maradhi ajabu ajabu mwanangu hana.
Yule mtoto ni damu yangu mimi na Toni.
Sasa basi nikwambie kitu tu tena, kinachokwambia ukae kwa kutulia, na maanisha ili ujue hili jambo sio siri tena. Hata Jadu nimemwambia kila kitu, hakuna hata kimoja asichokifahamu Jadu.
Wewe
nimemchana. Kwa hiyo sasa yule mtoto naomba umwambie kwa mdomo wako kwamba ni baba yake, na endapo usipomwambia basi kwa mdomo wangu nitatamka kumwambia kwamba ni baba yake na sio Nyamisuti. Kaa na hiyo.
Wapenda nao wanagombana, wale wanaopendana, wale wanaopendana kigoda hicho. Karibu kwetu Tunduru, mwana mbago Tunduru. Karibu kwetu Tunduru, kijijini kwetu Tunduru.
Ibra.
Naam kaka.
Sasa nimeanza kutambua hisia zako. Umekuja na huyu binti, sina budi kuwasaidia.
Sawa kaka.
Babu, kwani lengo lao haswa ni nini?
Wacha kurukutanta mantetele. Lengo lao hasa ni kuwateketeza mabinti wote wa hichi kijiji.